Kuwatafuta wasioweza kuomba wamrejee Yesu, kuambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda,
Nitakwenda kwenda niwatafute
waongofu
waongofu wa Bwana wageuke,
waingie
waingie wote katika zizi
la Mkombozi
la Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Nitakwenda,
Nitakwenda kwenda niwatafute
waongofu
waongofu wa Bwana wageuke, waingie wote katika zizi
waingie la Mkombozi
la Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Ibada fupi kwa sala ya asubuhi, kurasa wa 112. Bwana, unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako.
Bwana, unikumbushe kwa neema yako, unijalie kwa wokovu wako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na ilivyo sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ingekuwaje leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Tuombe. Baba Mungu, tuko mbele za uso wako asubuhi hii njema. Asante kwa sababu umetutunza, umetulinda katika usiku uliopita, na kwa neema yako umetujalia siku hii mpya. Tunakutukuza na kuliazimisha jina lako. Tujalie tukuabudu katika roho na kweli. Tuanze na wewe, tuendelee na wewe mchana kutwa leo na katika mipango yetu yote, ukawe pamoja nasi na kwa msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na
Mzee Yohana ambaye tunaamini wazi ya kwamba ni mwandishi wa Injili kama alivyoiandika Yohana mwenyewe, lakini pia mwandishi wa nyaraka zile tatu za Yohana, na ndiye pia mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo, ambaye alipewa mafunuo rasmi na Mungu yakihitimisha juu ya kazi za Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Mstari wa 6.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee, Mwana-Kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya Mwana-Kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba nyimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Mstari wa 12.
Wakisema kwa sauti kuu, Astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mstari wa 13.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketiye juu ya kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Amina.
Mzee Yohana ambaye tunaamini wazi ya kwamba ni mwandishi wa Injili kama alivyoiandika Yohana mwenyewe, lakini pia mwandishi wa nyaraka zile tatu za Yohana, na ndiye pia mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo, ambaye alipewa mafunuo rasmi na Mungu yakihitimisha juu ya kazi za Bwana wetu Yesu Kristo. Na kazi hizi zinazohitimishwa ni kazi ya ukombozi ambayo inatimilika katika Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana kondoo aliyechinjwa. Anasimulia wazi ya kwamba aliona kitabu kimetengenezwa, ni gombo, kimewekwa, kiliandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Na akaona mwenye nguvu, malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu akisema, ni nani astahilie kukifungua kitabu kile? Yohana aliona kitabu kile ni kizuri. Yohana aliona kitabu kile kina maongozo. Yohana aliona kitabu kile kina mambo mengi ambayo yatatusaidia na kutuelekeza. Anatamani apate ujumbe ulioko ndani ya kitabu kile, lakini hakuna awezaye kukifungua kile kitabu. Na malaika anavyomwambia, anamwambia katika hali ngumu kwamba hakuna mtu yeyote mbinguni wala duniani awezaye kukifungua kile kitabu. Ni nani basi awezaye kukifungua kitabu kile? Ni nani mwenye nguvu na mwenye mamlaka awezaye kukifungua kitabu kile? Ndipo malaika Gabrieli anajifunua wazi ya kwamba ni kweli kama popote wameshindwa mbinguni na duniani, lakini yuko mmoja wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye anayetajwa kwamba ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye amepewa mamlaka, amepewa enzi, amepewa utukufu, amepewa uweza, amepewa mamlaka. Na ndiyo mamlaka ambayo Bwana Yesu Kristo aliidhirisha hata wakati wa baada ya kazi zake na amefufuka na sasa karibu anapokwenda kupaa, alikutana na wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Mamlaka ile ilikuwa ni ya Yesu Kristo mwenyewe mbinguni na duniani. Hakuna mwingine aliyekuwa na mamlaka ile. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Yeye amepewa mamlaka kukifungua kile kitabu, na alipokifungua kile kitabu ndipo ndani yake anapoona maongozo, maelekezo na mfano ulio bora wa kufuata katika kumtumikia Mungu. Lakini kabla ya kufungua kile kitabu, kitu cha ajabu kinachofanyika ni kwamba kunakuwa na jopo kubwa la malaika kutoka mbinguni, wanaungana wale wazee wanne na wazee 24 wanaungana kwa pamoja, wanaanza kwanza kumtukuza na kumsifu kwamba astahilie ni mwana kondoo pekee, ndiye pekee astahilie kukifungua kitabu hiki na kuleta maono haya na kuleta ukombozi huu. Kwa namna nyingine, kwamba kitabu kile kinatuletea ukombozi, ukombozi wa kukombolewa kutoka katika mifungo vya utumwa wa yule Ibilisi na sasa kwa huru kwa kumtegemea Kristo. Ukirudi katika Agano la Kale utaona kuna sheria katika kitabu cha Walawi sura 25, kuna sheria ya kufanya ukombozi.
Nani awezaye kukomboa? Kama kuna mtu alikuwa katika ukoo wenu ametekwa, amekuwa mtumwa, amefanya shida, amepata shida, ili akombolewe ni lazima awepo mtu wa kabila lile anayefuatana ili aweze kumkomboa kwa kutoa chochote, kwa kulipa fidia. Na kumbe sisi ukombozi wetu umefanyika na kutimilizwa katika Yesu Kristo aliyelipa fidia kwa ajili ya maisha yake, aliyelipa fidia kwa ajili ya damu yake aliyomwaga pale msalabani kwa ajili yetu sisi ili kutuletea ukombozi. Naam, sasa tuweze kuungana pamoja na malaika wengine tukimtukuza kwamba ni yeye pekee astahilie kukifungua kitabu hiki na astahilie kuabudiwa. Tunaona kwamba mwisho malaika wale wamekusanyika kwa pamoja na wale wenye uhai wanne wakisema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Tumepewa kumsujudia Kristo na kumtegemea yeye aliyemtawala, aliye kiongozi wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mfano mzuri ambao unatuandaa katika maisha ya namna tutakavyoweza kupokelewa kule mbinguni na namna tutakavyoweza kuingia katika utimilifu wa wokovu wetu. Ni kwamba katika utimilifu wa wokovu wetu unaanza katika maisha yetu ya duniani hapa. Tusitegemee wakati ule wa kule mbinguni kwamba ndio tunakwenda kufanya rehearsal ama tufanye jambo fulani tuingie katika mbingu, lakini kumbe maisha yetu yanaanza hapa. Namna gani tunavyomtegemea Mungu ili sasa yeye atubebe, na kwa njia hiyo tutakapofika katika ule ufalme wake tuungane pamoja na malaika tukimtukuza na kulisifu jina lake. Bwana Mungu atupe kicho, atupe maisha ya kutambua mamlaka ya Kristo ambayo yeye iko ndani yetu, anaweza kutuvunjia nguvu zote za giza, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za shida za namna yoyote ile. Anatuwezesha na kutupa uweza wa kuendelea kustahimili na kuendelea kumtegemea katika maisha yetu. Hatuna mwingine, hatuna jina lingine tulopewa chini ya mbingu, ni jina la Yesu Kristo. Na yeye ndiye alisema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa kupitia njia ya kwangu mimi. Yesu Kristo ndivyo alivyosema. Na Bwana atusaidie ili wote tupate kuijua njia hiyo na tupite katika njia hiyo, na tutafika hatima yetu katika ule uzima wa milele kwa utukufu wa jina lake. Amen.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu, wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
wewe wastahili,
wastahili wewe Bwana,
Yesu wastahili,
wastahili wewe Bwana,
pokea,
kupokea utukufu.
wewe wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
uliacha enzi
wastahili wewe Bwana,
ukatuokoa.
wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Baba yetu mtakatifu, uketie mahali patakatifu sana palipotukuka juu mbinguni, tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa jinsi ambavyo Bwana unatupenda na kutujali mno. Tunakushukuru sana kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo ambalo limetukumbusha jinsi mwana wako mpendwa Yesu Kristo alivyoacha enzi yako kule juu mbinguni akashuka ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ni mpango thabiti ulioupanga kwa ajili ya kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi.
Asante kwa sababu neno lako halipiti bure. Neno lako limekuja asubuhi ya leo kwa ajili ya kutimiza makusudi. Tunakuja mbele zako e Bwana tukiomba utusamehe sana pale ambapo tunajikwaa na kukosea, pale ambapo Mungu hatukubali mamlaka yako. Mungu tusamehe, tunakukosea wewe katika mambo mengi, katika kuwaza, katika kunena na hata katika kutenda. Lakini asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeishusha duniani ili sisi wanadamu tuweze kuipokea. Haukuangalia kutokustahili kwetu, lakini Mungu umetutazama kwa huruma, umetuangalia ili uweze kutukomboa. Nasi tunasogea kwa unyenyekevu mbele ya kiti chako cha enzi, tukiomba neema yako iweze kutufaa wakati wa uhitaji. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako e Bwana, tukiomba Mungu tulinde na kututunza na kutuongoza katika shughuli zetu za leo. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika juma zima tangu tulipoanza Jumatatu, na leo ni siku ya Ijumaa. Bwana, tunakurudishia utukufu wote na heshima. Tunapoianza siku ya leo e Mungu, ukapate kuanza pamoja na sisi. Tunakushukuru sana kwa ajili ya zoezi la sensa ambalo linaendelea katika taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu, tunazidi kuomba neema yako endelee kuwafunika makarani wote wanaotembea katika miji na kaya mbalimbali kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Pasipo uongozi wa Roho wako Mtakatifu, Mungu hawataweza, watachoka, lakini Mungu kawatie nguvu, ukaonekane katikati yao. Asante kwa ajili ya maono ulioweka kwa viongozi wa taifa letu la Tanzania. Mungu, tunaendelea kuwainua katika mikono yako mitakatifu. Uendelee kuwa pamoja nao, uendelee kuwalinda, uendelee kuwatunza viongozi wote uliowaweka katika kila mamlaka, maana hakuna mamlaka iliyopo isipokuwa ile iliyowekwa na wewe. Na kwa sababu hiyo, e Bwana, sisi kama watumishi wako tunaendelea kuomba kwa ajili ya kila mamlaka iliyopo katika taifa letu hili la Tanzania, uweze kuwalinda, uweze kuwatunza viongozi wetu kuanzia ngazi ya juu mpaka ile ya chini, maana Mungu umewaweka watumishi wako kutumika, wengine kwa makumi, wengine kwa mamia, wengine kwa maelfu, kwa ajili ya kusudi lako maalum. Na sisi Bwana tunakusihi upate kutembea pamoja nasi, utulinde na kututunza. Kama taasisi tusimame katika misingi ya neno lako, ili Mungu tukaweze kuwa mfano katika nchi hii na katika taifa letu la Tanzania. Bado tunazidi kuomba e Bwana kwa ajili ya nchi jirani zinazotuzunguka. Amani ya mipaka yetu iko katika mikono yako mitakatifu. Tunazidi kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya katika kipindi ambacho wamepita cha uchaguzi. Mungu tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nao, na tunaamini kwamba utaendelea kuwepo pamoja nao mpaka hapo watakapokamilisha mambo yote na kuwapata viongozi ambao umewachagua wewe mwenyewe. Tunakuamini Mungu na tunajua kwamba haushindwi na jambo lolote. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya ugeni ambao umetujia. Tunaomba neema yako endelee kutufunika, amani yako iwe pamoja nasi. Nasi Bwana tuko tayari kupokea kutoka kwako, na Roho wako Mtakatifu akatuatamie. Mwisho wa siku, e Mungu, tutakurudishia utukufu wote na heshima. Tunajiachilia katika mikono yako mitakatifu tutakapotawanyika kwenda katika madawati yetu, kila mmoja katika sehemu yake. Umlinde, umtunze, umfiche katika mbawa zako. Lakini pia wapo wenzetu ambao wamesafiri katika shughuli mbalimbali, tunawakabidhi katika mikono yako. Walinde njiani, watunze na kuwaficha katika mbawa zako, na hata tutakapokutana wote kwa pamoja tukasikie ushuhuda wa mambo mema ambayo umeyatenda. Mungu wetu, tutakutukuza na kushangilia, maana tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia mwito kuwainua waangukao, walete kwake Yesu njia. Nitakwenda, niwatafute
Nitakwenda niwatafute
waongofu
waongofu wa Bwana wageuke,
waingie katika zizi la Mkombozi Yesu
waingie katika zizi la Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Nitakwenda, niwatafute
Nitakwenda niwatafute
waongofu
waongofu wa Bwana wageuke,
waingie katika zizi
waingie
Zizi
La Mkombozi Yesu.
la Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, wewe utujaliaye mema mengi mno, umpaye mbegu yeye apandaye na mkate kuwa chakula, na ukizizidisha mbegu zipate kuwa nyingi na kuzaa maradufu. Asante kwa ajili ya vipawa hivi ambavyo umetukirimia watoto wako na sasa tumeleta mbele za uso wako. Ubariki sadaka hii na miili na roho zetu, ifanye kuwa dhabihu takatifu na kupendeza madhabahuni pako. Ufalme wako uenee kote, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kinywa changu kitajazwa sifa zako.
Na hekima yako mchana kutwa.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sema watu ambao wamesaidia kuongeza umoja na mshikamano kwenye dini kwa nchi yetu, nadhani CCT hatutaweza kuwatenga. Mmefanya kazi nzuri na kubwa sana, tunashukuru sana. Lakini sasa nimekuja Dodoma, makao makuu ya CCT. Na mimi nilikuwa najua mimi nitakuja kuwasalimu, lakini nikaona nimepata baraka ya kualikwa kabla mimi sijawatafuta kuja kuwasalimu. Nikaona kwa kweli kumbe ndugu zangu wananikumbuka kuwa naye ndugu na amekuja Dodoma. Nashukuru sana kwa mwaliko huu na kabisa nisingeweza kuuacha kwa sababu kwangu mimi niliona ni baraka. Nashukuru sana. Dodoma nafikiri mmeshafanya mambo mengi. Sijapata nafasi sana ya kuuliza nikapitishwa CCT tumeshirikiana kwa kiasi gani, lakini nafahamu kama sehemu ya makao makuu, naamini lazima yako mambo yamefanyika. Lakini mimi najua kuwa lazima nishirikiane na CCT ili kuna baadhi ya mambo yaende. Na kwa muda mfupi nilioiangalia Dodoma naona yako mengi zaidi ya kushirikiana. Sababu kuna zile program nilikuwa nafanya za ufuatiliaji wa serikali, mapato ya matumizi ya serikali kule kwenye ngazi za chini. Ndio uone CCT ninavyoijua vizuri sasa na kazi zake. Kwetu sisi kama serikali itakuwa na mchango mkubwa. Tunayo machangamoto mengi sana ya matumizi ya fedha kule kwenye ngazi za vijiji, kata, mitaa, na wananchi wangetamani sana kupata taarifa, lakini kule chini tusipofuatilia vizuri ndiko ambako wananchi wanapata hasira kwa sababu hawapati vizuri kujua matumizi ya hela yao yanatumikaje. Sasa hela nyingi za miradi zinaenda kule kwa wananchi, na mmeona Mheshimiwa Rais wetu anapopeleka hela za elimu, za afya kule. Sasa ule mpango ulikuwa unatusaidia wa kutraki matumizi ya zile fedha, ilikuwa inatusaidia sana kuweza kujua na kufanya watu watumie vizuri, kwa sababu macho ya wananchi yanawatizama. Kwa mimi niwaahidi program kama hizo kwa kweli naziomba zije kama hazijaja bado, lakini niseme zina msaada mkubwa na nitatamani sana tuendelee nazo kwa sababu ni kama mkono wa pili wa serikali. Na serikali imetambua na mmeona sana juhudi za Mheshimiwa Rais wetu za kuifanya makao makuu iwe na hadhi ya makao makuu. Ndio maana miundombinu iliyoko Dodoma mingi huioni maeneo mengine ya mikoa, kwa sababu wanaiweka hapa kama makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya mazingira kwa mkoa wa Dodoma ya kupanda miti ambayo mmeendelea kuifanya. Nikawa naambia watu sasa, wanasema kwa, naambia wenyewe nilipokuwa nauliza juu ya mazingira, wanasema lakini tumepanda miti mingi sana mkuu, mingi mno. Nikamwambia sasa kwa nini watu wanasema bado hawaoni? Hem, tujiulize kwa nini mmepanda sana lakini watu bado wanataka, hawajaridhika. Kwa sababu huenda reception hatujaipanda. Nikamwambia hizi reception ya Dodoma ni barabara zote za kuingilia mji wa Dodoma. Hizo barabara kuu zina miti, maana ndipo mtu anapoona mji wa Dodoma. Huenda huko mlikopanda ndani haingii, kwa hiyo haioni hiyo miti. Kwa hiyo lazima tuende tuanze reception ambako kila mtu akiingia sasa, kumbe kuna miti. Maana ukiingia njia ya Dar es Salaam Huioni miti unapoingia. Ukiingia Singida vile vile, ukiingia Iringa barabarani huioni. Tumepanda pembeni. Nikamwambia lakini sasa acha kusema lazima tuwapandie huku wanakoiona barabarani. Kwa hiyo tutaanza kampeni hizo au tutaziendeleza ambazo mmeshazianza. Lakini pia mji wa Dodoma unahitaji usafi sana. Najua maeneo mengi ni masafi, lakini yanahitaji zaidi kwa hadhi ile ile ya makao makuu ya nchi. Lakini tunahitaji pia mambo mengi na program za wanawake zile. Natamani tufanye mambo mengi sana ya wanawake na mengine. Kwa hiyo kwa kweli mimi nikiangalia CCT siangalii tu kama taasisi fulani ya dini, naiangalia kama chombo fulani ambacho ni msaada mkubwa sana kwa kushirikiana na serikali ili kufanya mambo yale ambayo tunatamani kwa wananchi na nyewe mnatamani pia tuweze kuyafanya yatokee.
Amina.
Kwa tafsiri hiyo niwahakikishie sana ushirikiano wangu katika mkoa wa Dodoma, si kwa sababu nawafahamu, lakini kwa sababu yale mnayoyafanya tunayahitaji.
Takatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe umeweka mamlaka, vipawa na karama ndani ya watu wako kwa ajili ya kuongoza wengine, na tena umetuagiza kutii mamlaka iliyopo, maana inatoka kwako Mungu. Katika asubuhi ya leo Baba, tunakuja mbele za kiti chako cha rehema, kwanza kukushukuru kwa ajili ya serikali yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waandamizi wake wote. Sasa tunakushukuru kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma mpya, hata kwa jinsi ambavyo ametoa ushuhuda namna ambavyo ameitenda kazi pamoja na CCT siku zilizopita na hata sasa tukitamani kushirikiana zaidi. Baba, tunamwombea afya njema katika jukumu lake ili si jipya, lakini eneo jipya kwake. Wewe Bwana ulikwisha kuahidi ya kuwa nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tunakukumbusha e Bwana, uikumbuke ahadi yako hiyo ukaitimiza ndani ya mtumishi wako huyu katika majukumu yake mengi hapa katika makao makuu ya taifa letu. Shughuli nyingi za serikali zinafanyika mahali hapa, na hakika hapa ni Yerusalemu yetu ya Tanzania, jicho la nchi, jicho la serikali. Tunakusihi umuongoze, umpe mafunuo yatokayo kwako e Bwana, mpe afya njema, mlinde atokapo na aingiapo, tena ukambariki hata kwa ajili yake binafsi na familia yake, uagize kusitoe wala kaskazi isizuie. Mfanye kuwa taifa la kupendeza sana, mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, akatoe matunda yake kwa wakati wake, na kila atakalolitenda lifanikiwe kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wake mahali hapa. Sisi tunajisikia fahari, maana kwa ajili ya kuabudu pamoja nasi tumeunganishwa pamoja na serikali yetu. Endelea kuwapa nguvu, endelea kuwalinda, wape mafunuo, waongoze e Bwana pamoja na wasaidizi wao, asiwepo wa kuwadanganya, asiwepo wa kwenda kinyume na miongozo iliyowekwa, ili Baba kazi zao ziweze kuleta tija. Naam, hata mtu aliye wa chini kabisa akaweze kushuhudia ya kuwa hakika serikali inaifanya kazi iliyo njema sana. Endelea kumtunza na kumbariki, na sisi sote utupe moyo wa kuitenda kazi usiku na mchana, kila mmoja akimtia moyo mwenzake kuwa kazi yako ni njema, akaikaze kwa misumari isitikisike. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kupokea yote. Amen.
Amen.